Mwaka 1977 unabaki kuwa alama ya kihistoria katika siasa za Tanzania zilizojikita katika falsafa iliyohimiza ujamaa na kujitegemea. Katika harakati za kupambana na maadui watatu: ujinga, maradhi na umasikini, vyama viwili ambavyo ni Tanganyika African National Union na Afro Shirazi Party cha Zanzibar viliamua kuunganisha nguvu na kuunda Chama cha Mapinduzi CCM.
Chama cha Mapinduzi ndiyo chama chetu pekee Tanzania chenye madaraka ya mwisho kikatiba, ikiwa na makao makuu yake Dodoma.
Huu ukawa mwanzo wa siasa jumuishi zilizoakisi maoni ya waasisi wa taifa hili, ambapo chama hicho cha CCM kikiwa kwenye mwaka wa 43 sasa katika awamu ya tano ya muhula wa pili. Tangu kurejeshwa kwa siasa za vyama vingi Tanzania, CCM kimeendelea kuwa maarufu na kuaminiwa kwa kushinda chaguzi zote tano kuu zilizowahi kufanyika. Tukiachana na historia hiyo, Hadubini Habari kwa Kina hii leo inaangazia ahadi za awamu ya tano na namna zilivyotekelezwa. Na hapa tukukumbushe kidogo namna mchaka mchaka wa mbio za urais kwa mwaka 2015 ulivyoanza kwa John Pombe Magufuli. Ikawa ni kuchukua fomu, kurudisha, ambapo wanachama wasiopungua 40 kupitia chama cha rangi ya kijani walichukua fomu. Mchakato ulifanyika na hatimaye kupatikana jina moja tu la John Pombe Magufuli.
Mheshimiwa Pombe Magufuli amepata kura 2104 sawa na asilimia 87.1. Kwa hiyo Mheshimiwa John Pombe Magufuli ndiye aliyeshika kidedea katika uchaguzi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. CCM oye!
John Pombe Magufuli alipita katika maeneo yote nchini akiomba ridhaa ya kuwatumikia wananchi na kubainisha maeneo ya vipaumbele.
Uwe na kazi, unauza jitu nyanya ushuru, uuze tumiwa ushuru, uuze tu nini nini ushuru, unakwenda kunyoa ushuru, unakwenda iji saruni ushuru, hata kama una brush viatu ushuru, unaziba tairi ushuru, una bajaji ushuru, una bodaboda ushuru. Haya maushuru nimeshazungumza na ninapenda nirudie hapa. Maushuru haya, maushuru, maushuru, maushuru tunataka tuyafunge ili serikali ya awamu ya tano isitegemee ushuru kwa watu wadogo wadogo. Swala la maji litakuwa moja ya ajenda yangu ambayo nitaishughulikia kwa nguvu zangu zote, na ninafahamu hili nitaliweza. Nitaliweza kwa sababu unapotaka maji ni lazima uwe na umeme wa kuyavuta maji yalipo. Itakuwa ni kushughulikia swala la maji. Tunataka maji katika maeneo ya vijiji na wilayani, wananchi waweze kupata asilimia 85 ya mahitaji ya maji. Swala la umeme nitalisimamia sana, na ninafahamu katika masuala ya umeme saa nyingine pamekuwa na mchezo wa ovyo ovyo. Maduka ya mtu binafsi yana madawa, lakini hospitali hakuna madawa. Hilo tunataka tulimalize. Tunataka tulimalize kwa kuwa na madawa katika hospitali zetu. Tunataka tuanze kuunganisha barabara za lami katika wilaya zetu, lakini pia tunataka tuboreshe katika miji na majiji barabara za juu. Swala la elimu litakuwa na kipao mbele kwetu katika awamu ya tano kwa ajili ya kujenga uchumi wa kisasa na wa juu zaidi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Tanzania inafika kwenye eneo na iwe na uchumi wa kati kuliko uchumi wa chini kama tulionao sasa.
Kalenda ya mwaka huu inaonyesha uchaguzi mkuu kufanyika, na hii ni kutokana na muhula kuisha, na kwa chama hicho ni ruksa kumsimamisha tena John Pombe Magufuli ikiwa ni muhula wa pili sasa. Swali la kujiuliza ni awamu nyingine ya kinyang'anyiro cha urais.
John Magufuli akitakiwa kupeperusha tena bendera ya chama hicho chenye historia ya pekee barani Afrika. Je, ametekeleza kwa kiasi gani ahadi zake alizoziahidi miaka 5 iliyopita? Hadubini Habari kwa Kina inakupitisha kwa uchache. Mtazamaji wa Hadubini Habari kwa Kina, natumai umejionea namna ahadi za serikali ya awamu ya tano zilivyotekelezwa, na sasa anarejea tena kuomba ridhaa ya wananchi. Fursa adhimu iliwaangukia wananchi wachache kueleza juu ya utendaji wa kiongozi huyo anayewania tena muhula mwingine.
Yaani elimu kama elimu, tangu Mheshimiwa Rais alivyotoa tamko kama la elimu bure, nashukuru wanangu wanasoma vizuri shuleni na napata haki zote bila bughudha na yoyote ile pale.
Serikali ya awamu ya tano imenifurahisha sana jinsi ya uingizaji wa mapato ya pesa katika nchi hii. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia huyu rais wetu wa awamu ya tano.
Kwanza nidhamu ya uongozi. Sasa hivi unapofika ofisini unasikilizwa shida yako kwa wakati. Vile vile wananchi wamekuwa wakilalamika, wanatafuta viongozi wanaokwenda sambamba na matakwa yao.